Well, good afternoon, everyone.
Habari za mchana kila mmoja.
It is so good to be with you.
Ni vizuri sana kuwa nawe.
I am also a graduate of Oral Roberts University.
Mimi pia ni mhitimu wa chuo kikuu cha Oral Roberts.
I do not have my doctorate.
Sijapata udaktari bado.
I did my master's in curriculum design and instruction.
Nilifanya masters yangu katika masuala ya kubuni mitaala na mafunzo.
So I really enjoy teaching.
Kwa hiyo nafurahia sana kufundisha.
But in one of my classes when I was studying,
Lakini katika darasa moja ambalo wakati nasoma,
one of my professors told me that one of the hardest times to teach is after lunch.
mwalimu wangu aliniambia moja ya wakati mgumu wa kufundisha ni baada ya watu kutoka kwenye chakula cha mchana.
So when you have good food in your stomach,
Sasa wakati unakuwa na chakula kizuri tumboni,
suddenly your eyes get very heavy,
unakuta ghafla macho yanakuwa mazito
and whatever the speaker's saying does not matter as much.
na unajishangaa kwamba kila anachokisema mnenaji hakina umuhimu kwako. Mimi nimepata upendeleo wa kumtumikia Mungu katika nafasi kwenye hilo kanisa la Assembly.
I have been there for 13 years.
Nimekuwa pale kwa miaka 13.
So one of the things as we've been discussing the different aspects of our church,
Na kama ambavyo tumekuwa tukishirikishana maeneo kadha wa kadha ya kanisani kwetu,
I think it needs to be said that one of our strengths
nadhani inapaswa iseme kwamba moja kati ya mambo ya nguvu kwetu
is the longevity of our staff.
ni ile hali ya kudumu kwa watendakazi katika kanisa letu.
When I first joined the staff at the assembly,
Nilipojiunga na watendakazi katika kanisa letu pale Assembly,
I took care of our student ministry.
mimi nilihusika na huduma ya wanafunzi.
So I was over students for 5 years,
Kwa mimi nikawa nasimamia wanafunzi kwa miaka 5,
and Pastor Barry was my direct report. He was the pastor who was over me.
na mchungaji Berry akawa ndiye msimamizi wangu anayenisimamia.
So when we talk today about building a team,
Na leo sasa tunaenda kuzungumza kuhusu kujenga timu.
even in my 13 years of ministry here at this church,
Hata baada ya miaka hiyo 13 ya kutumika katika hili kanisa,
I've done a variety of different things.
nimepita katika mambo mengi tofauti tofauti.
I've seen many staff members come and go.
Nimeona watendakazi wakiingia na wengine wakitoka,
I've seen our methods change.
nikiona njia zetu za utendaji mambo zikibadilika.
We have implemented new things.
Tumebuni vitu vipya.
We have failed at things.
Wakati mwingine tumeshindwa kwenye mambo fulani.
We have had tremendous victories.
Pia tumekuwa na nyakati za ushindi mkuu sana,
We've also had difficulties.
lakini pia tumekuwa na nyakati za mambo magumu.
When we talk about the church,
Tunapozungumza kuhusu kanisa,
the strength of the church is the people in the church.
nguvu ya kanisa ni watu waliopo ndani ya hilo kanisa.
It is our job to come alongside the people
Ni kazi yetu kuendana na watu, kushikamana na watu
and to point them towards Jesus.
na kuwaelekeza kwa Bwana Yesu Kristo.
To explore the vital aspects of building a team,
Kuangalia masuala ya namna ile ya sehemu muhimu za kujenga timu.
we're going to look at that within the context of God's desired relationship with humanity.
Tutaangalia hayo pia tukiangalia uhusiano wa Mungu na wanadamu.
When we talk about who we are, we talked about vision earlier.
Tuliangalia kuhusu sisi ni nani, tukazungumza pia kuhusu maono katika masomo yaliyotangulia.
Our church vision is we exist to serve neighbors and nations.
Kanisa letu, maono yetu ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuhudumia majirani na mataifa.
As the missions pastor, a large part of what I do
Kama mchungaji wa umisheni, moja kati sehemu kubwa ya kile ambacho ninakifanya
is I mobilize people to serve the vision of the house.
ni kwamba nawahamasisha watu kutumikia haya maono ya kanisa.
Within our context and our culture,
Katika mazingira yetu na utamaduni wetu,
it wasn't always easy to get volunteers.
haikuwa jambo rahisi kupata watu wa kujitolea.
I'm not sure what it looks like within your context,
Mimi sijui kwa upande wako ikoje kwenye mazingira yako,
but there would be times when we would have sign-ups for people to volunteer.
lakini kuna wakati ambapo tunakuwa tunahitaji watu kujitolea.
And us as staff members would look at one another
Na kama sisi watendakazi tunaanza kutazamana
and know that we would have to do many things
na tukajua kwamba tuna mambo mengi sana ya kujishughulisha nayo,
because people were not showing up.
kwa sababu watu wa kujitolea hawajitokezi.
When you're talking about building a team,
Tunapozungumza kuhusu kujenga timu,
it takes time.
inachukua muda.
So one of the ways that we start building the team
Kwa njia mojawapo ambayo tulitumia kuanza kutengeneza timu,
is that we have to understand the importance of relationship.
kwanza tunaelewa umuhimu wa mahusiano.
There are things that I can ask of people that I am in a relationship with
Kuna vitu ambavyo ninaweza kuwauliza watu ambao nina mahusiano mazuri nao.
that I cannot just ask of anyone.
Mambo hayo siwezi kumuuliza mtu yeyote.
There is a trust because of relationship
Kuna kuaminiana kwa sababu ya mahusiano mazuri.
that I can trust them to do what I've asked them to do.
Ninaweza kuwaamini na kuwaambia jambo fulani ambalo ninawaomba wafanye.
Our greatest example of this is Jesus within his own ministry.
Mfano mkuu sana ni Yesu na huduma yake.
As Jesus walked around,
Yesu alipokuwa akizunguka huko na kule,
he told his disciples to go out and do the ministry.
aliwaambia wanafunzi wake waende na wafanye huduma.
He believed in hands-on ministry.
Aliamini katika ile kuhusika kwenye huduma.
There were times when he would send them out two by two.
Kuna wakati amewatuma wawili wawili,
And they were like, I'm not sure I'm ready.
na wengine ni kama vile waseme, sina hakika, nadhani siko tayari.
But Jesus understood the value of relationship
Lakini Yesu alielewa thamani ya mahusiano.
and what that would mean to help them as they learned to serve and devote their lives to him.
Na hiyo ina maana gani pale ambapo wao wanajitoa kumtumikia.
The basis for us who are in ministry
Misingi wa sisi ambao tuko kwenye huduma
is nurturing our relationship with God
ni kulea mahusiano yetu na Mungu
as the foundation of building the people up around us.
kama msingi wa kuwajenga watu wanaotuzunguka.
If we can be secure in who God called us to be,
Kama tutajihakikishia kwamba sisi ni nani, watu ambao Mungu ametuita tuwe nani,
then we don't have to feel threatened when God uses someone else.
kwa hiyo hatutakuwa na hali ya kutishika pale tunapoona mtu mwingine Mungu amemtumia.
Far too often we think too highly of ourselves.
Wakati mwingi kwa haraka tunajihesabia kwamba sisi ni wa muhimu kuliko wengine.
We think that we're the only ones who can do it.
Tunadhani kwamba sisi ni wenyewe tunastahili kufanya jambo hilo.
And when we do that,
Na tukiwa na huo mtazamo,
we limit the power of God,
tunauminya ule utendaji, ile nguvu ya Mungu katika kutenda kazi ndani yetu.
of the work that His Holy Spirit will do,
Ile kazi ambayo Roho Mtakatifu angefanya ndani yetu.
and our ability to multiply what God has called us to do.
Na uwezo wetu pia tuna watu wasifanye huduma.
Because maybe they're scared that they might do better.
Kwa sababu wakati mwingine wanaogopa pengine hao watu watafanya huduma vizuri kuliko mchungaji mwenyewe.
Someone else may get more recognition.
Watahofia kwamba pengine mtu mwingine atapata kutambulika zaidi kuliko mchungaji.
We exist for an audience of one,
Sisi tunaishi kwa ajili ya mmoja tu,
and that is Jesus Christ himself.
na hiyo si mwingine ni Yesu Kristo peke yake.
So that when we see him face to face,
Kwa hiyo tunapomwona yeye uso kwa uso,
he will say, "Well done, good and faithful servant."
kuna siku atakwambia umebarikiwa wewe mtumwa mwema, umefanya vizuri.
So one of the most important things about building a team
Kwa hiyo moja kati ya mambo ya muhimu sana katika kujenga timu
is being able to understand that you are not the most important person in the room.
ni uwezo wa kuelewa kwamba wewe sio mtu wa muhimu peke yako katika hicho chumba hapo kwenye hilo kanisa.
The presence of God at work in the room
Uwepo wa Mungu unaofanya kazi ndani ya kanisa
will always compel us to do more.
utatutia nguvu kufanya vizuri zaidi.
So if vision is the driving force in our ministries,
Kwa hiyo sasa, kama maono ndio nguvu inayotusukuma katika huduma zetu,
relationships are the fuel to get you there.
basi mahusiano ndio mafuta ya kuendesha hiyo engine iweze kutembea.
It is important that you invest in people.
Ni muhimu sana ukawekeza kwa watu.
How you view yourself
Vile unavyojiona wewe mwenyewe
will determine how you interact with the people around you.
itaamua vile unavyoingiliana, unavyohusiana na watu wanaokuzunguka.
It will determine how you speak to them.
Itaamua vile unavyozungumza nao,
how you appreciate them,
jinsi unavyowatia moyo na kuwapongeza,
how you empower them,
jinsi unavyowatia nguvu na jinsi unavyowatia nguvu
and how you continue to do ministry.
na jinsi unavyoendelea kufanya huduma.
It's important that you understand that from the very beginning.
Ni muhimu sana ukaelewa jambo hili mwanzoni kabisa.
God's goal for humanity was relationship.
Mungu lengo lake kwa wanadamu kwanza ni mahusiano.
And if we are to see his work revealed on this earth,
Na kama tutataka kuona kazi yake ikifunuliwa hapa duniani,
it will take all of us.
itatutaka sisi wote kwa pamoja.
So you have to begin to evaluate.
Kwa hiyo sasa natakiwa uanze kutathmini.
If there's not a team around you,
Kama hauna timu ambayo unayo imekuzunguka,
you might look in the mirror first to determine why.
inatakiwa kwanza uangalie kwenye kioo ujiulize kwa nini.
If people do not respect who you are,
Kama watu hawakuheshimu wewe ni nani?
if you are harsh with people,
Kama wewe ni mtu mkali,
if you don't give them opportunities,
kama huwapi fursa za kufanya,
if you think so highly of yourself that you never interact with them,
kama unajiona wewe uko juu sana kiasi kwamba hauhitaji kuhusiana nao,
you are limiting the growth of your church.
utauzuia ule ukuaji wa kanisa lako.
When I first started in ministry, I went to a Bible school.
Mara ya kwanza nilipoanza huduma nilienda chuo cha Biblia.
I was very young.
Nilikuwa mdogo sana.
I loved God.
Nilimpenda Mungu.
I had no idea how to do ministry.
Sikuwa najua vile namna ipaswavyo kufanya huduma.
So after I graduated, I began to work for a pastor.
Hivyo baada ya kumaliza chuo nilianza kufanya kazi kama mchungaji.
And the pastor that I worked for was very insecure.
Na yule mchungaji ambaye nilifanya kazi naye alijihisi kutokuwa salama.
He was always worried about what was going on.
Alikuwa na hofu nyingi sana kuhusu nini kitatokea, nini kinaendelea.
He was always worried about how he looked.
Alikuwa na hofu nyingi vile anavyoonekana.
So he felt more comfortable not going to lunch with us who were other pastors on his staff.
Kwa hiyo alijisikia raha sana kutokwenda na sisi hata kwenda kula tu pamoja na wachungaji wenzake.
He kept himself at length from me.
Akajiweka namna
He kept himself at distance from me.
akajitenga na mimi asiwe karibu nami.
And I was very young in ministry.
Na mimi hapo kumbuka ndio nimeanza, ni mdogo sana kwenye huduma.
I wanted to learn.
Nilitaka kujifunza.
I needed to learn and try to understand how to do ministry.
Nilihitaji kuelewa na kujifunza namna ya kufanya huduma.
And when he was interviewing me for the job,
Na wakati anaponifanyia usaili kwa habari ya kufanya ile huduma,
he said, I love making disciples.
aliniambia napenda kuwafanya wanafunzi.
He told me over and over again, I love making disciples.
Alirudia rudia hayo maneno, mimi napenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
But in the 3 years that I was on staff at church with him,
Lakini katika miaka mitatu ambayo nikiwa pale nikifanya kazi kama mtendaji,
he never took me to lunch.
hajawahi kunichukua twende hata tukale mahali tule pamoja.
He never took time to sit down with me
Hajawahi kukaa na mimi tuzungumze.
unless he was getting on to me for something.
Labda tu pale ambapo kuna jambo anakuja kunielekeza, labda kunikemea hivi.
So every time I saw him,
Kwa hiyo kila nilipomwona nikawa ninamwogopa kwamba nimekosea nini leo, mbona ametokea hapa?
I was worried. What did I do wrong now? Or if he wanted to talk,
Au akitaka kusema na mimi
I would say, oh no.
ninaanza kukata tamaa, anasema jamani, hapana.
He was paying me to work,
Alikuwa ananilipa kufanya, haikuwa na maana yoyote kuendelea kufanya huduma hapo.
but because he was insecure,
Na kwa sababu yeye alijisikia kutokuwa salama,
whenever I would do something good,
ninapofanya jambo jema
he would feel threatened.
anajisikia hofu, anaogopa, anatishika.
So he would never tell me, you did a great job.
Kwa hiyo hajawahi kuniambia umefanya vizuri.
He would just tell me what I needed to do better.
Ila nikikosea ataniambia nini naweza nikafanya vizuri.
That was my first experience in ministry.
Huo ndio uzoefu wangu wa mwanzo kabisa nilipoanza huduma.
I spent 3 years at that church
Nikakaa miaka mitatu kwenye hilo kanisa
because I knew God had called me there,
kwa sababu nilijua Mungu aliniita hapo.
and God continued to bless me.
Na Mungu aliendelea kunibariki.
Because God saw me, because God loved me,
Kwa sababu Mungu aliniona, kwa sababu Mungu alinipenda,
because he called me to ministry.
kwa sababu aliniita kwenye huduma.
But my senior pastor
Lakini mchungaji wangu kiongozi
did not set a good example.
hakuweka mfano mzuri kwangu.
So when I decided to come to the assembly at Broken Arrow,
Kwa nilipoamua sasa kuja kwenye kanisa ambalo sasa nipo, ili la Assembly,
one of the things that I wanted to understand was the culture of the church.
cha kwanza ambacho nilihitaji kuelewa ni utamaduni wa kanisa hili likoje.
What is the senior pastor like?
Mchungaji kiongozi yukoje, ni mtu wa namna gani?
When I was doing the interview process,
Wakati ninapofanya mchakato ule wa usaili,
I wanted to make sure that I asked those questions
nilihakikisha kwamba haya maswali nimeyauliza vizuri,
because I didn't want to go from one bad situation
kwa sababu sikutaka kutoka kwenye hali mbaya ya kwanza na kwenda kwenye hali nyingine mbaya kama ile.
to another bad situation. I will tell you that when it comes to church,
Nataka nikwambie, inapokuja kwenye masuala ya kanisa,
there are no, but our desire should be to empower people
lakini shauku yetu lazima iwe kuwatia nguvu watu
to do what God has called them to do.
wafanye kile ambacho Mungu amewaita wafanye.
So as you build your team,
Kwa hiyo unapojenga timu yako,
I want you to think about the people that are around you that help you at your church.
nataka ufikirie kuhusu watu ambao wapo ndani ya kanisa lako wanaokuzunguka.
Think about your ministry leaders.
Fikiria kuhusu viongozi wa huduma yako.
Think about the way that you interact with them.
Fikiria kuhusu jinsi gani unahusiana nao, mahusiano yale.
Think about the words that you've said to them.
Fikiri kuhusu jinsi ambavyo njia uliowaonyesha.
Think about the way that you encourage them.
Fikiria kuhusu namna gani huwa unawatia moyo.
I want you to ask yourself this question.
Nataka ujiulize swali hili.
Would I want to work for me?
Jiulize swali hili. Je, mimi ningependa kufanya kazi na mimi hivi nilivyo? Si kama hili ni swali gumu sana, kwamba je, mimi nafaa kufanya kazi na mimi?
That's a tough question. But if you take a moment to pause and think about that,
Sasa ukichukua muda ukatulia kidogo, ukatafakari, ukafikiri kuhusu hilo,
I want the Holy Spirit to speak to you,
nataka Roho Mtakatifu aseme na wewe. Sasa umuulize Mungu, nifanye nini
to help those that you've entrusted to me
kuwasaidia wale ambao umenikabidhi,
to realize their full potential.
kutambua uwezo wao wote walio nao.
The greatest compliment that we could ever get
Kile jambo kubwa sana ambalo tunaweza kupata, sifa kubwa sana ambayo tunaweza kupata
is that we are great at raising up leaders,
ni pale ambapo tunafanya vizuri kuwainua viongozi wengine,
that we empower people to do what God has called them to do.
kwamba tunawatia nguvu watu waweze kufanya kile ambacho Mungu amewaita wafanye.
What I've begun to understand from looking at Scripture
Ni mambo ambayo nilielewa nilipoanza kutazama maandiko
is that people are the currency of the kingdom.
kwamba watu ni sarafu ya ufalme.
When you look at the Apostle Paul,
Ukimwangalia Mtume Paulo,
when you look at the disciples who went to their death,
ukiangalia wanafunzi ambao waliendelea mpaka wakafa,
they understood that their lives were being poured out like an offering.
walijua kwamba maisha yao yamekuwa yakimiminwa kama sadaka.
We are the currency of the kingdom.
Sisi ni sarafu ya ufalme.
God chooses how we are spent, to where we go.
Mungu anajua jinsi gani tunavyotumika, tunakoelekea.
Without people in our churches,
Bila watu ndani ya makanisani kwetu
we would have no churches.
hatutakuwa na makanisa.
People are valuable to God.
Watu ni wa thamani mbele za Mungu.
So I want you to see the people that God has entrusted to you
Kwa hiyo nataka uweze kuona watu ambao Mungu amekukabidhi uwathamini.
as not just a responsibility to bear,
Usione kama tu ni jukumu la au wajibu fulani wa kufanya,
but as a privilege to pastor.
lakini uone kwamba ni upendeleo wa kuwachunga hao watu wa thamani wa Mungu.
I want you to think about the people that God has placed around you.
Nataka ufikiri kuhusu watu ambao Mungu amekukabidhi, amekupa.
And I want to just take a second for you to say, thank you, God, for the people that you placed around me.
Nataka uchukue kama sekunde tu umwambie Mungu asante kwa watu ulionipa.
Can we do that this morning for just this, or this afternoon for just a little bit? Just say thank you, God, for who you've placed around me.
Unaweza kachukua muda wako sasa hivi hapa tukatulia kidogo ukamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao amekupa, kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hao watu. Hebu tufanye hivi.
God, I just thank you right now for those that you've placed around me. In your own words, say it to him, those people that are around you.
Mwambie Mungu asante, omba kidogo, omba kidogo. Bwana, asante.
God, thank you right now for those individuals, God, that are helping me be better.
Asante kwa wale watu.
God, for the people that you've sent to help carry the burden.
Asante kwa wale watu ambao unaweza kuwafanya kuwa watu walio bora zaidi.
God, burden bearers for the goal and the mission and the vision that you've placed within our hearts.
Asante Bwana.
See the potential that's in this room, that's in this country, that is these pastors have the privilege of pastoring.
Asante kwa sababu wewe ni mkuu sana. Unaona nguvu na uwezo ulioko ndani yao na ndani ya nchi hii.
God, I pray right now that you would help them to see people differently.
Asante Bwana. Asante Bwana.
God, as resources for the kingdom, God.
Asante Bwana.
God, that you would help them to see their value and how they can be used, God, so that not only they would feel satisfaction and fulfillment, but God, that they would do the work of the ministry.
Shukuru Mungu kwa ajili ya watu wote hao. Asante Bwana. Asante Mungu.
Many times when we begin to say, God, send us someone else.
Mara nyingi tunapomwomba Mungu kwamba hebu tuletee mtu mwingine,
I can't work with the people that you've given me.
unaanza kuchoka, siwezi kufanya kazi na hao ambao umeshanipa tayari.
God, send me somewhere else.
Unaomba Mungu nitume mahali pengine, nipeleke mahali pengine.
It'll be better if I go somewhere else.
Unaanza kuona ingekuwa vema nikienda kanisa lingine.
But you realize when you get somewhere else
Na baadaye unakuja kugundua kwamba unapofika sehemu nyingine
that it's still the same people.
mambo ni yale yale, watu ni wale wale unakutana nao.
They just have different names.
Ni majina tu yamebadilika.
What has to change is us as leaders.
Kinachotakiwa kubadilika ni sisi viongozi tubadilike.
We have to discern what God has placed in front of us
Inatakiwa tutambue kile ambacho Mungu amekiweka mbele yetu
and see how we can utilize them for the kingdom.
na kuona jinsi gani tunaweza kuwatumia wale watu kwa ajili ya ufalme.
Every person in your congregation
Kila mtu kwenye ule umati, kwenye lile kanisa lako,
is an opportunity to expand the kingdom of God.
ni fursa ya kupanua ufalme wa Mungu.
When you begin to value people,
Unapoanza kuwathamini watu,
you begin to see more people show up.
unaanza kuona watu wengi zaidi wanajitokeza.
One of the things that our senior pastor does
Moja ya vitu ambavyo mchungaji wetu kiongozi hufanya,
is he recently just redid his whole office. He redecorated his whole office.
kwamba hivi karibuni alipamba ofisi yake.
So in his office, he has jars of candy.
Kwa hiyo ofisini kwake pale kuna vyombo, pipa za venye pipi, okay. The candy.
Yes.
Pipi ziko pale zimejaa.
And some of you are wondering, does he really like candy?
Kwamba wengine mnashangaa kwamba hivi yeye kweli anapenda hizo pipi pipi humo.
What is happening with our pastor?
Huyo mchungaji wetu nini kimemsibu?
But after church on Sundays,
Sasa baada ya ibada Jumapili,
the children know
watoto wanajua
that if they go to pastor's office,
kwamba wakienda ofisini kwa mchungaji kiongozi
they will get a bag of candy.
watakutana na pipi za kutosha.
And while it seems so simple,
Wakati inaonekana ni jambo rahisi sana,
my children
watoto wangu
always want to see the senior pastor.
mara zote wanapenda kumwona mchungaji kiongozi.
He takes time to talk to my children.
Anapata muda wa kuzungumza na watoto wangu.
He has become approachable to my children.
Amekuwa sasa anayefikika kwa watoto wangu.
So when my children get to church,
Kwa hiyo watoto wangu wanapoenda kanisani
they say, I want to go see Pastor Ron.
wanasema naenda, nataka nikamwone mchungaji Ron.
And I think that's really sweet,
Na mimi naona ni jambo zuri kwa kweli,
but I know why they want to see him.
lakini mimi najua kwa nini wanataka kumuona. Kuna pipi.
But as a parent,
Lakini kama mzazi,
watching the way that he cares for my kids
ninapoona vile anavyowajali watoto wangu,
builds relationship.
inajenga uhusiano.
If you treat my kids well,
Ukiwafanyia vizuri watoto wangu,
we can be friends.
manake mimi na wewe tutakuwa marafiki.
If you treat my kids poorly,
Ukiwatendea vibaya watoto wangu,
I will have to pray
mimi nitaanza kuomba maombi mabaya kwa ajili yako.
for you. So something simple
Kwa jambo rahisi tu kama hilo
that shows that you care,
ambalo linaonyesha kwamba unajali,
you don't know the impact that that will have.
unaweza usijue matokeo itakayosababisha.
It begins to change the culture.
Inaanza kubadilisha utamaduni pale.
And so people know that if they come to our church,
Kwa hiyo watu wanajua kabisa wanapokuja kanisani kwetu
that their kids will be well taken care of.
kwamba watoto wao watapendwa, watajaliwa.
Maybe you don't like little children.
Lakini inawezekana wewe hupendi watoto wadogo.
I'm not saying you have to give them candy.
Mimi sikwambii na wewe kajirundikie mapipi uwape pipi.
We are all created differently.
Sisi tumeumbwa tofauti, una namna yako.
But I could go through this room and talk to each and every one of you individually.
Na mimi naweza nikapita humu nikazungumza na kila mmoja wenu,
And because I value you as a child of God,
na kwa sababu nakuthamini kama mtoto wa Mungu,
I could find some way to connect with you.
ninaweza nikatafuta namna fulani ya kuwa na muunganiko na wewe, tuwe na mawasiliano.
Maybe it's farming.
Labda ni masuala ya kilimo.
I have a garden. I love my garden.
Mimi nina bustani, napenda bustani yangu.
My wife is sending me pictures of the tomatoes that are in my garden.
Mke wangu amenitumia picha za nyanya kule bustanini kwangu.
I feel very proud that I did not kill everything in my garden.
Najisikia vizuri kwamba sijaharibu vitu kwenye bustani yangu.
So when I begin to talk to people,
Kwa hiyo mimi nikianza kuzungumza na watu,
I find something that we have in common.
ninatafuta kitu gani tunafanana mimi na wewe, tunaanzia hapo hapo.
Because I can find something
Kwa sababu naweza nikapata kitu
if I take the time to talk to them.
nikichukua muda kuzungumza na hao watu.
There are conversations that I have each and every Sunday
Kuna mazungumzo ambayo tunakuwa nayo kila Jumapili
with people in our church.
na watu ambao wanakuja kanisani kwetu,
And I begin to find something out about them.
na ninaanza kupata kufahamu kitu fulani kuhusu wao.
And I begin to think,
Naanza kufikiri
how can I utilize this for the kingdom?
ninaweza kutumiaje jambo hili kwa ajili ya ufalme.
If they like children,
Kama wanapenda watoto kwa mfano,
then I'm thinking maybe I can get them to serve in our children's ministry.
kwa hiyo ninaanza kufikiri pengine hawa niwaingize kwenye huduma ya watoto.
If they like youth,
Kama wanapenda vijana,
I'm thinking maybe I can get them to serve in youth.
ninaanza kufikiri pengine niwaingize waweze kuwatumikia vijana, wafanye huduma ya vijana.
If they are new to the church,
Kama ni wageni kanisani,
I usually ask how long they've been attending
ninaanza kuwauliza mara nyingi wamekuwa kanisani, wamehudhuria kwa muda gani,
and if they have gone through what we call growth track.
na kama wamepita kwenye ile programu tunayoita njia ya ukuaji, growth track.
That is the process for people to become members of our church.
Huo hasa kwetu ni mchakato wa mtu awe mshirika wa kanisa letu.
So they will meet after church on Sundays.
Kwa hiyo huwa wanakutana baada ya ibada ya Jumapili,
We provide a meal for them.
tunawapatia chakula,
We provide childcare for them.
tunawapa tunajali watoto wao,
And we go through those 4 steps that Pastor Barry talked about in his.
na tunawapitisha kwenye zile hatua nne ambazo mchungaji Barry alizizungumza.
And in the last one, we call it 401.
Na mwisho, ile ya mwisho kabisa tunaita
401. The last week is called 401.
mwisho inaitwa
It's class 4. This is class 4.
ni darasa la nne.
After that one, we have them meet with the ministry leaders in the church for where they think they would want to serve.
Baada ya lile darasa la mwisho sasa tunawakutanisha na viongozi wa kanisa ambao watakutana nao wale ambao wanafanya huduma.
Because if you go through our classes,
Kwa sababu ukipita kwenye hilo darasa letu,
we don't want you to just sit in a chair on Sunday.
hatutaki wewe sasa uwe mtu wa kukaa tu kanisani Jumapili.
We want you to be involved in the work of the kingdom.
Tunataka uhusishwe kwenye kazi ya ufalme.
We don't want anyone to just come into the church
Hatutaki mtu yeyote aje tu kanisani na
and just sit.
kukaa tu.
We want to empower them to do ministry.
Tunataka kuwatia moyo wafanye huduma.
But it is up to us as leaders
Na kwa hiyo sisi kama viongozi
to identify what their gifts are
ni kazi yetu kutambua za kipawa walicho nacho
and find a place for them to serve.
na kupata mahali pa kuwaweka ili wamtumikie Mungu.
That takes time.
Hilo ni jambo linalochukua muda.
Money will build a building,
Pesa itajenga jengo,
but it takes time to build people.
lakini inachukua muda kujenga watu.
Many times we see people in their current state
Mara nyingi tunaona watu katika hali yao ya sasa,
instead of what they could potentially be.
badala ya kuwaona kile ambacho wana uwezo, vile ambavyo uwezo walionao wa kuwa mtu fulani.
So we fail to develop them into who they need to be.
Kwa Kwa hiyo tunashindwa kuwaendeleza kutoka walivyo sasa kwenda kuwa vile wanavyopaswa kuwa.
Pastors, it is up to us
Wachungaji, ni juu yetu sisi
to not only identify what God sees in them,
sio tu kutambua vile Mungu, kile Mungu anachokiona ndani yao,
but to draw that out of them.
lakini kutoa kile Mungu anachokiona kianze kazi.
There are times when we see what they could be
Kuna wakati tunaona vile ambavyo wanaweza kuwa
before they see what they could be.
kabla wao wenyewe hawajaona vile wanaweza kuwa.
If the Holy Spirit is at work inside of you,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapofanya kazi ndani yako,
He is constantly speaking to us about the potential of those people.
anakuwa anazungumza na sisi kuhusu uwezo walio nao wale watu.
There are times when I'm at my house
Kuna wakati nakuwa nyumbani kwangu, nina watoto watatu
and I have 3 children and everything is going crazy.
na mambo yanakuwa yanaendaenda, mambo yanaenda sio sawa.
My little boy and my little girl, they like to fight each other.
Unakuta kijana wangu yule wa mdogo na binti yangu wanagombana gombana kama unavyojua watoto.
They always argue back and forth.
Wanaanza kubishana.
And I can be in the middle of doing something that's not at the church,
Na ninaweza nikawa nafanya kitu ambacho hakipo kanisani.
and I will be reminded of a conversation that I had with someone.
Alafu katikati ya kile ninachokifanya nakumbushwa kuhusu mazungumzo niliyokuwa nayo na mtu fulani kule kanisani.
And I will either call or text them
Na ninachukua, napiga simu au namwandikia ujumbe.
because the Holy Spirit has spoken to me about that person
Kwa sababu Roho Mtakatifu amezungumza nami kuhusu yule mtu
and how I can help empower them to do what God has called them to do.
na jinsi gani naweza nikawatia nguvu waweze kufanya kile ambacho Mungu amewaita wafanye.
In our context, in our church,
Kwenye mazingira yetu katika kanisa letu,
there are many times when we are so busy.
kuna wakati mara nyingi tunakuwa na shughuli nyingi.
It's not that we are doing anything wrong.
Sio kwamba tunafanya kila kitu vibaya,
It's just that we are so busy we don't see people.
ni kwamba tu tunakuwa na mambo mengi kiasi kwamba hatuwaoni watu.
We have to slow down and see people.
Inabidi tupunguze mwendo, tuanze kuangalia watu.
We have to begin to share testimonies of what God is doing within the people of our church.
Inabidi tuanze kushirikishana shuhuda za yale mambo ambayo Mungu anafanya kwa watu katika kanisa letu.
This year, I've had the opportunity to go to Mexico.
Mwaka huu nilipata fursa ya kwenda kule Mexico.
We built a church in the jungles of Mexico.
Tulijenga kanisa kule kwenye mapori ya Mexico.
Because of my relationship with some of the guys who went on that trip,
Kwa sababu ya mahusiano ambayo tulikuwa nayo kwa mtu aliyekuja kanisani kwetu,
I told them, I need you to go with me.
niliwaambia mimi nataka niende, uende na mimi, ninyi muende na mimi.
One of them said, no, I don't, that's not something that I think I want to do.
Mmoja wao akaniambia, mimi sidhani kama hilo ni jambo mimi nataka nifanye.
And I looked at him and I said, I need you for this trip.
Nikamwangalia nikasema, mimi nakuhitaji kwa hii safari.
God has given you gifts.
Mungu amekupa kipawa, amekupa uwezo,
He's given you abilities. And it would be very helpful if you could go on this trip.
na itatusaidia sana kama wewe tutaenda pamoja kwenye hii safari.
And he said, no, I'm too busy. I can't go.
Akasema, nina mambo mengi siwezi kwenda.
So as we were getting ready to go on the trip,
Kwa hiyo sasa wakati tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwa safari hiyo,
I would send him a message.
nikatuma tena ujumbe.
Have you changed your mind?
Je, umebadili mawazo?
He would say, no, I've got too many things going on.
Akasema hapana, bado nina mambo mengi yanayoendelea.
But when God would lay him on my heart, when God would speak to me about him,
Kwa hiyo wakati Mungu alipozungumza nami moyoni mwangu kuhusu yeye,
I would text him.
ninaandika tena ujumbe.
And finally he said,
Na mwisho kabisa akasema,
yes, I will go on the trip.
sema sawa, tutaenda pamoja.
But only if my wife says it's okay.
Lakini akahamisha tena, kama mke wangu atakubali.
He was trying to use his wife as an excuse.
Kwa hiyo akaanza kumtumia mke wake sasa kama ndio sababu, kisingizio.
He thought his wife would say no because they had children.
Akadhani mke wake atasema hapana kwa sababu wana watoto.
And when he asked his wife,
Sasa alipoenda kwa mke wake,
she said, I think it's a great idea.
mke wake akamwambia, nadhani hilo ni jambo zuri sana.
So he was able to go on the trip with me.
Kwa hiyo akaweza kwenda nami kwenye safari hiyo.
It was the first time that he has done a mission trip in almost 15 years.
Ni mara ya kwanza yeye kufanya huduma ya umisheni kama miaka 15.
And God spoke to him on that trip
Na Mungu akasema naye kwenye hiyo safari
about the priorities in his life,
kuhusu vipaumbele kwenye maisha yake,
about the things that he was spending time on.
kuhusu vitu ambavyo huwa anatumia muda wake mwingi kuvifanya.
God spoke to him on that trip in a powerful way
Mungu akasema naye kwenye hiyo safari kwa namna kuu sana,
because God cared about him,
kwa sababu Mungu alimjali,
because God knew that would be good for him.
kwa sababu Mungu alijua yule atafaa sana kwa ajili yake.
When he could not see it for himself,
Wakati yeye hakuweza kuona yeye mwenyewe hiyo fursa,
there are times we have to draw it out of people.
kuna wakati inabidi tuwavute, tutoe kile cha Mungu ndani yao waweze kukiona vizuri.
So I want to give you some ways to build strong relationships.
Kwa sasa nikupe njia kadhaa za kutengeneza timu yenye nguvu.
I help teach the men's class at our church on Wednesday nights.
Mimi huwa nafundisha darasa la wanaume siku ya Jumatano pale kanisani jioni.
And this is something that I have tried to do every single week that we meet.
Na hili ni jambo huwa najaribu kufanya kila wiki.
Because it is in English, it may not translate in the same way that it would into Swahili.
Labda kwa sababu tuna tafsiri inaweza nisipate neno sahihi sana la Kiswahili.
But these three things all start with the same letter in English.
Na haya mambo matatu yote yanaanza na herufi moja kwa Kiingereza.
So it's easy for my people to understand and remember.
Kwa hiyo watu wangu ilikuwa rahisi kukumbuka kwa sababu herufi za mwanzo zinafanana. Sasa Kiswahili inaweza isifanane hivyo, lakini na wewe utashika hivyo hivyo.
If you want to build a strong team, the first thing I would say is that you have to have authenticity.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kama unataka kujenga timu yenye nguvu, kitu cha kwanza ni ukweli.
People may be impressed by your strengths,
Watu wanaweza wakavutiwa sana na nguvu yako,
but they will identify with your authenticity.
lakini watajifananisha na ule umaanisho wako.
If who you are behind the pulpit
Kama wewe ambaye uko nyuma ya madhabahu umesimama,
is different than who you are when you're in the city.
ni tofauti na yule wewe yule yule ukienda mjini.
If you're very friendly at church
Kama kanisani wewe ni mtu rafiki sana, mtu mzuri,
and you're mean everywhere else,
na huko kwingine ukienda ni mtu mbaya,
people will see that.
watu wataona hilo.
You have to be authentic.
Kwa hiyo inabidi uwe mkweli na uwe una umaanisho.
So one of the things that we do for our Bible studies on Wednesday night
Kwa hiyo jambo tunalofanya mojawapo katika darasa letu la kujifunza Biblia Jumatano jioni
is I intentionally take time for people who sit at a table
ni kwamba kimakusudi tunachukua muda tunakaa na watu ambao tunakaa nao mezani.
to talk about the things that are going good in their life
Tunaanza kuzungumza nao kuhusu mambo ambayo yanaenda vizuri kwenye maisha yao
and the things that they are struggling with,
na mambo ambayo wanapambana nayo ambayo hayajakaa vizuri kwenye maisha yao,
so that they can pray together
ili kwamba waweze kuomba kwa pamoja
and understand what each other are going through.
na kuelewana kwamba kila mtu anapitia mambo gani.
When someone shares what they are going through,
Wakati mtu anaposhirikisha yale mambo anayoyapitia,
it begins to strengthen the bonds between those people.
inaanza kuimarisha muunganiko kati ya hao watu.
When you begin to pray for someone,
Unapoanza kuomba kwa ajili ya mtu,
it's very hard to stay angry at someone.
ni mtu unayemwombea sio rahisi ukamkasirikia.
Praying for God to bless someone
Unapoomba kwamba Mungu ambariki mtu fulani,
makes it very hard to be angry with them.
inakutoa kwenye, inakuwa ni jambo gumu sana huyo huyo mtu umkasirikie.
We want the men, the people in that group,
Tunataka watu kwenye lile kundi
to be able to share truthfully what's happening
wawe na uwezo wa kushirikishana kiukweli mambo yanayotokea kwenye maisha yao,
so that we can begin to understand each other better.
ili tuanze kufahamiana vizuri zaidi.
There are many times when we see people at church
Kuna mara nyingi tunaona watu kanisani
and we have no idea what they're going through.
hatujui ni mambo gani wanayoyapitia.
They may be going through a health struggle.
Inawezekana wanapitia kwenye changamoto za afya,
They may be going through a family struggle.
au wanapita kwenye masuala changamoto za kifamilia,
They may be going through a financial struggle.
au wanapita kwenye changamoto za kifedha.
They may be very overwhelmed with things that are happening in life.
Inawezekana wamelemewa na mambo yanayoendelea kwenye maisha yao.
And if they can't come into a place that cares about them,
Na kama hawawezi kufika mahali ambapo wanajaliwa, mahali ambapo wanapewa kujaliwa,
where we can do what the scripture says
pale ambapo tunaweza kufanya kile ambacho maandiko yanasema
and bear one another's burdens,
kwamba tubebeane mizigo,
then the church has become a place
basi kanisa litakuwa sasa imekuwa mahali
that Jesus did not intend it to be.
ambapo Yesu hajakusudia awepo hapo.
Jesus came to seek and to save that which was lost.
Kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
We should that although we may feel that way, although we may feel
Neno la Mungu. Inawezekana tukahisi hivyo hali hiyo kwa namna nyingine,
a certain way, we have to line up with what God's word says.
inabidi turudi kwenda kwenye mstari wa kile ambacho neno la Mungu inasema.
The other thing that we must line up with
Jambo lingine ambalo inabidi twende kwenye mstari huo huo
is the vision of the house that God has called us to.
ni maono ya kanisa, maono ambayo Mungu ametuita tuweze kutekeleza.
I've been on staff for 13 years as an associate pastor.
Nimekuwa mtendaji kwa miaka 13 kama mchungaji mwenza.
My role and responsibility is neighbors and nations.
Kazi yangu kama mchungaji wa nafasi hiyo ni kuhusika na majirani na mataifa.
I do logistics, planning, and a lot of the organization for those events that are within our vision.
Ninafanya mambo, ninaweka sawa taratibu zile ili kuhakikisha matukio yaliyopo yaende vizuri.
So I have to come into alignment
Kwa hiyo inabidi niende kwenye mstari,
with what my senior pastor wants.
nikae sawa na kile ambacho mchungaji wangu kiongozi anataka.
I cannot have a vision
Siwezi kuwa na maono yangu
that's out of line with what our pastor's vision is.
ambayo yako nje ya mstari wa yale maono ya mchungaji kiongozi.
God did not call me to this church
Mungu hajaniita kwenye kanisa hili
to have my own vision.
kuwa na maono yangu binafsi.
He has called me to be obedient to the vision of the house.
Ameniita kuwa mtiifu kwa maono ya hapo.
So the way that I find value
Kwa hiyo namna ile ambayo ninapata thamani
is helping contribute to the vision of the church.
ni kuchangia katika maono ya kanisa.
We want every member to understand
Tunataka kila mshirika aweze kuelewa
that they get to make a contribution,
kwamba inatakiwa waweze kuleta mchango.
not just financially,
Sio tu mchango wa fedha,
but they contribute to the vision of the church.
inatakiwa wachangie kwenye maono ya kanisa.
We are image bearers of Christ.
Sisi ni wabeba taswira ya Yesu.
And if you attend our church,
Na kama utakuja kwenye kanisa letu,
we want you to serve neighbors and nations.
tunataka uwe mtu ambaye unaweza kuwatumikia majirani na mataifa.
If you do not want to serve neighbors and nations,
Kama wewe hupendi kutumikia majirani na mataifa,
that's unbiblical,
basi tutajua wewe uko nje ya Biblia.
but there may be another church for you.
Lakini pengine kuna kanisa lingine wewe inakufaa.
Whenever I think my vision
Wakati mimi nafikiri kuhusu maono yangu,
on staff underneath Pastor Ron
na nikiwa kama mtendaji katika watendaji hao ambao mchungaji Ron ni kiongozi,
is more important than his,
kama nitaona maono yangu ni muhimu kuliko ya kwake,
then I have stepped out of alignment.
kwa hiyo nitakuwa nimetoka nje ya mstari.
One of the things that has helped us as a staff
Na kitu moja kati ya vitu ambavyo vimetusaidia sisi kama watendakazi
is that we all understand that we have different roles.
ni kwamba kila mmoja wetu anaelewa tuna majukumu tofauti.
There is unity in diversity.
Kuna umoja katika kule kutofautiana kwa mambo ya kutenda.
If every one of the people around you on your leadership team
Kama kila mmoja anayekuzunguka kwenye timu yako ya uongozi, kama atakuwa kama wewe hivyo hivyo,
looked just like you, then I would be concerned about your church.
maana yake nitaanza kuwaza kuhusu hilo kanisa lako.
We're all members of the same body,
Sisi ni washirika ni viungo vya kanisa moja, mwili mmoja,
but we all have different functions.
lakini tuna kazi tofauti,
We all have different personalities.
tuna haiba tofauti,
We all have different gifts.
tuna vipawa tofauti.
Many times you will see me, Pastor David, and Pastor Barry laughing
Mara nyingi utaniona mimi na mchungaji David na mchungaji Barry tukicheka
because we have relationship.
kwa sababu tuna mahusiano.
We don't all have the same sense of humor.
Sisi hatufanani kitabia vile tulivyo.
We're not the same way in how our gifts are used.
Sisi hatufanani kwa namna ambavyo vile vipawa vyetu vinafanya kazi.
But God has called us to this church
Lakini Mungu ametuita kwenye kanisa hili
to fulfill the vision of this church.
kutimiza maono ya kanisa hili.
There's more than enough work for all of us.
Tuna kazi nyingi zaidi kutuzidi sisi wote.
So instead of being threatened
Kwa hiyo kuliko badala ya kuwa kutishika, kuogopa, kuogopeshwa
by their gifts and their abilities,
na ule uwezo wao na vipawa ambavyo Mungu amewapa,
I want to cheer them on in the way that they are wired or they're gifted.
mimi natakiwa nitambue na niheshimu vile ambavyo Mungu amewaumba na kuwapa kipawa hivyo hivyo.
I want you to understand this.
Nataka uelewe jambo hili.
If you have notes, I want you to write this down.
Kama unaandika, andika jambo hili kwa umakini.
We are called to complement one another.
Tumeitwa kujazilizana.
And I don't just mean the verbal compliment.
Na mimi simaanishi tu ile tu kama neno, kama maneno tu, kuongea tu.
We are meant to complement each other, not compete with each other.
Sisi tumeitwa kukamilishana, sio kushindana.
The other pastor in your town,
Mchungaji mwingine huko katika mji wako
he's not your enemy.
sio adui yako.
You may not like him,
Inawezekana wewe humpendi, humtaki, lakini sio adui yako.
but he's not your enemy. There is enough room in the kingdom for all of us.
Kuna chumba kikubwa sana cha kututosha sisi wote katika ufalme wa Mungu, hatubanani.
There is more work than any of us could do.
Kuna kazi nyingi zaidi ya kile ambacho sisi wote tungeweza kufanya.
That's why we must build a team.
Ndio maana hiyo ni sababu kwa nini tutengeneze timu.
There's nothing wrong with spending time with other pastors,
Hakuna shida, hakuna ubaya wa kukaa na wachungaji wengine,
but please spend time with your people.
lakini kaa na watu wako, wale washirika wako.
Other pastors may help you grow,
Wachungaji wengine wanaweza kukusaidia kukua,
but the people in your congregation
lakini watu kwenye ule umati, kanisa lako lile unaloongoza, watakusaidia
will help you go to where God wants you to go.
kwenda kwenye kile ambacho Mungu anataka ufanye.
They are a resource that God has entrusted to you.
Kuna rasilimali ambazo Mungu, hao watu ni rasilimali ambayo Mungu amekuamini, amekupa.
We all have different gifts,
Sisi wote tuna vipawa tofauti,
but they are all important.
lakini vipawa hivyo vyote tofauti tofauti ni muhimu.
When it comes to unity and diversity,
Inapokuja suala la kuwa na umoja katika kutofautiana, katika kuwa na vipawa tofauti tofauti,
ask yourself how you add to the vision of the church.
jiulize mwenyewe unaongeza nini katika maono ya kanisa.
Ask yourself how you help encourage other people
Jiulize unasaidiaje wengine kuwatia moyo wengine
of achieving what God has called them to do.
kwa kutimiza kile ambacho Mungu amewaita kufanya.
What I've learned in church
Nilichojifunza kanisani
is that there's a lot of people
ni kwamba kuna watu wengi sana
who stand around or they attend,
ambao wanakuwepo pale, wanahudhuria,
but they're not connected to what God wants for their lives.
lakini hawajaunganika na kile ambacho Mungu anataka wafanye kwenye maisha yao.
I have a way to illustrate this.
Nina namna ya kuonyesha kielelezo cha jambo hili.
Has anyone worked with electricity before?
Kuna mtu yeyote amewahi kufanya kazi za umeme hapa? Fundi umeme?
Okay. Right back there. Will you come up here and help me?
Hebu njoo wewe ambaye una uzoefu wa mambo ya umeme hapa.
Okay. You've worked with electricity?
Sawa? Wewe mwenyewe na wewe umefanya mambo ya umeme?
Come up.
Njoo, njoo.
Okay. So can you cut this back so we can see the wire?
Ngoja
Should have grabbed this thing.
aondoe hiyo nani tuone waya.
Want to show the wire.
Tunataka kuona waya ulioko ndani hapo.
If you haven't worked with electricity, this may not make sense to you.
Kama hujawahi kufanya kazi za umeme, hili linaweza lisiwe usielewe haraka haraka.
This is not a good electrical tool.
Ana kifaa tulicho nacho hakina nguvu sana, lakini kitakamilisha kazi hiyo.
Okay? Now I need Ibrahim.
Hebu Ibrahimu uje.
Bishop, will you come and help me?
Askofu hebu njoo.
I need two others.
Nataka wawili zaidi.
Sister, will you come help me?
Wawili dada, karibu.
Okay?
Sawa.
All right. So here is what we are going to do.
So, sasa hili ni jambo tunaenda kufanya.
Now, you guys who've worked with electricity,
Sasa ninyi ambao ni wazoefu wa mambo ya umeme,
I'm going to find a plug-in,
nitatafuta sehemu ya kuchomeka plug.
and I'm going to push this in the wall.
Nitaingiza kwenye ukuta pale pa kuchomekea nyaya pale.
Where are you going to hold on to this wire?
Ninyi sasa, ili waya ukiwa kwenye umeme hapo, ni wapi utashika?
So we can all hold this wire.
Sasa waya huu wote tunaweza tukaushika.
Everyone grab the wire. So we will agree
Kwa hiyo tunakubaliana sasa
that this has the capability of producing power.
kwamba waya huu una uwezo wa kuzalisha nguvu.
Whether or not you understand how electricity works,
Kwamba unaelewa au uelewe jinsi umeme unavyofanya kazi, ndio hivyo.
there is the potential for power.
Kuna nguvu kubwa kwenye huu waya.
So I have volunteers here to help me.
Mimi na watu wamejitolea hapa watakaonisaidia.
And if I plug this into the wall,
Nitakapochomeka waya huu kwenye ukuta, kwenye umeme,
we will soon be able to tell who is connected to this wire.
tutamtambua nani ameungana na waya huu hapo hapo.
By the way they act,
Jinsi gani tutawajuaje pale watakavyoanza, watakavyofanya?
we will be able to tell if there is power or not.
Tutajua kama kuna nguvu kwenye waya huu au sio.
So I want you to think about that in your ministry.
Kwa hiyo nataka ufikirie jambo hili sasa katika huduma.
These people will not feel any power,
Watu hawa hawatasikia nguvu yoyote
even though they are around the possibility of power,
hata kama wapo wameshikilia nguvu, wako kabisa, wako na kile kinacholeta nguvu,
unless they connect in the appropriate way.
mpaka pale watakapoungana kwa namna sahihi.
We are all created in the image of God.
Sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Jesus said that we would do even greater things.
Yesu alisema tunaweza kufanya hata mambo makubwa.
The power is available.
Nguvu ipo, inapatikana.
You have people in your congregation that stand around
Una watu kwenye kanisa lako wamekaa, wako na wewe,
that you have to figure out how to plug in.
lakini lazima ujue wewe sasa namna ya kuchomeka vizuri huo waya wa kuleta nguvu.
It is your responsibility
Ni kazi yako, ni jukumu lako
to help discover their gifts and plug them in.
kusaidia kutambua zile vipawa walivyonavyo, alafu na kuwaunganisha na chanzo cha nguvu.
And no matter how much I paid him,
Na haijalishi na walipa kiasi gani,
he would not lick his fingers
hawataweza kulamba vidole vyao
and hold on to that wire
alafu akaenda kushika waya.
if he knew I was going to plug it into the wall,
Kama anajua waya huu ninaenda kuuchomeka kwenye umeme, hatafanya kitu kama hicho, kwa sababu anaelewa.
because he understands. We have to help people understand
Inatakiwa tuwaeleweshe watu
the power that is available to them.
kwamba ile nguvu ambayo wanayo,
God did not just reserve this power for you as pastors.
Mungu hajaweka hiyo nguvu na kuhifadhi kwa ajili yako wewe mchungaji tu.
When the veil was torn, when the veil was torn in the temple,
Wakati pazia lilipopasuka siku ile Yesu amekufa,
we all have the power available.
sisi wote tuna nguvu ile inapatikana kwa wote.
Help people plug in.
Wasaidie watu wajiunganishe na chanzo cha nguvu.
Help them experience the power of God. Thank you for helping.
Wasaidie waweze kupata uzoefu wa nguvu za Mungu. Jamani, umeelewa? Basi mshangilie Yesu.
We have to begin to start realizing the potential of what's in your church.
Inabidi tuanze kutambua ile nguvu iliyopo katika kanisa lako.
Stop saying if I had a Pastor Joel or I had a Pastor Barry or a Pastor David,
Acha kusema yale maneno, pengine ningekuwa na mchungaji Joel, ningekuwa na mchungaji Barry kanisani kwangu, mambo yangu yangeenda vizuri.
then everything would be okay.
Mambo yangu yangenyooka, wangewepo hawa.
We all have work to do.
Sisi wote tuna kazi zingine za kufanya.
God has called them to their place of ministry.
Mungu amewaita kufanya kazi kwenye mahali pao pa huduma.
God has called me to my place of ministry.
Mungu ameniita kwenye nafasi yangu ya huduma.
And we have a power
Na sisi tuna nguvu
to connect to the one
ya kujiunganisha na yule mmoja
who is able to do more than we could ever imagine.
ambaye anafanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo.
When you begin to see people that way,
Tunapowaona watu katika mtazamo huo,
You see how their gifts are.
Unaanza kuona vipawa walivyo navyo vikoje.
For me, I do a very good job
Kwa mimi huwa nafanya kazi nzuri sana, nafanya vizuri sana
of making things happen.
nikiwa najihusisha na kusababisha mambo yatokee.
I'm a builder. I can build.
Mimi ni mjenzi, naweza kujenga,
I love to build.
napenda kujenga.
I can get people around me who are willing to serve and to help.
Mimi naweza kuwaleta watu ambao wako tayari kufanya kazi nikawaunganisha.
And I know that those are my strengths.
Na najua hilo ndilo eneo langu, hayo ndio maeneo yangu ya nguvu.
So we just had an event
Kwa hiyo tukawa na tukio fulani, tukawa na tukio
that required a lot of phone calls.
ambayo ilihitaji simu nyingi kupigwa, kupiga simu nyingi.
It required a lot of computer on working on the computer for a spreadsheet.
Ilihitaji pia kufanya kazi nyingi kwenye kompyuta.
I can do that,
Mimi naweza kufanya hiyo, lakini sio kipawa changu.
but it's not my gift. I can figure out the work that needed to be done.
Mimi naweza nikabuni namna gani kazi inaweza kufanyika, ni kipawa changu.
That's my gift. So I identified someone
Kwa hiyo nikamwona, nikamtambua mmoja
who loves spreadsheets.
ambaye anapenda kushughulika na mfumo wa kompyuta fulani unaitwa wa mahesabu.
They loved working on the computer.
Wanapenda kufanya kazi kwenye kompyuta.
I do not.
Mimi sio hivyo.
But I asked them to help me,
Nikamwomba yule mtu kwamba anisaidie, aniite,
to call me. And I would help with the teams to make sure that we would do what we needed to do.
na mimi nitasaidia kuweka timu ili tufanye kile tunachotaka kufanya.
And we helped raise money for our students to go on mission trips.
Na tukaweza kupata mchango wa kupeleka watoto wetu waende, vijana wetu waende kwenye huduma.
As I bring this to a close,
Ninapoenda mwisho sasa, ninapomalizia,
I just want to remind you of this.
nataka nikukumbushe hili.
You can't do everything,
Huwezi kufanya kila kitu,
but you can do something.
lakini unaweza kufanya jambo fulani.
It's time for a call to action.
Ni wakati wa kuitikia wito.
So here's what I would like for you to put in your notes.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka uweke na kusaidia kwenye huduma.
Now I want you to think about the last time that you spent time with them talking about what God is doing in their lives.
Sasa nataka ufikiri, ni mara ya mwisho ni lini umekaa nao kuzungumza nao kuhusu kile ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yao?
When's the last time that you cared about them as a person,
Ni lini mara ya mwisho umewajali, umemjali huyo mtu kama mtu?
not only in what they can do to make your ministry successful?
Sio tu kwa kile wanachofanya kwa ajili ya kufanikisha huduma yako, lakini kukaa nao kama mtu.
When's the last time you called and said, I'm praying for you?
Lini mara ya mwisho umewapigia simu ukawaambia ninakuombea?
When's the last time you asked how their family was doing?
Mara ya mwisho lini umeuliza familia yao inaendeleaje?
How can you help them feel valued?
Na unawezaje kuwasaidia wajione wa thamani?
How can you help them realize the potential they have?
Unaweza kuwasaidiaje watambue nguvu ile walio nayo?
I want you to think back of all the things that they've helped you to accomplish in your ministry.
Nataka ufikiri kuhusu mambo yale yote ambayo wamekuwa wakifanya kukamilisha katika huduma yako.
I don't want God to speak to your heart
Nataka Mungu aseme na moyo wako
about how valuable they are to you.
kwamba vile ambavyo wale watu ni wa thamani kwako.
If you want to build a team,
Kama unataka kujenga timu,
you have to value the people that God has placed around you. You
lazima wathamini watu ambao Mungu
have to help them in their weaknesses.
na kuwasaidia katika madhaifu yao.
You have to provide an example for them
Inatakiwa uonyeshe mfano wa ufuate.
of what it looks like to serve and love God.
Mfano wa vile inavyokuwa mtu kumtumikia Mungu.
One of the things that I would challenge you to do
Moja ya vitu ambavyo nitakupa changamoto, jambo ambalo utaenda kufanya
is to plan some type of event
ni kupanga tukio fulani,
that shows what you believe.
tukio ambalo litaonyesha kile unachokiamini.
If you care for people, do something that shows that you care for people.
Kama wewe unajali watu, basi fanya tukio ambalo linaonyesha unajali watu.
Today, our students were at Pastor Joel's church.
Leo wale wanafunzi wetu wako kwenye kanisa la Mchungaji Joel.
They did a barbecue for people that were around.
Wanafanya Wanachoma nyama kwa watu ambao wako pale.
They did fun games for the children.
Wanafanya michezo ya kufurahisha kwa ajili ya watoto.
They did face paint,
Wanafanya
art on their face,
wanajichora chora nyuso.
the kind that comes off, that you can wash off, not permanent.
Lakini sio ile ya moja kwa moja, ni wanajichora chora lakini wanaweza kafuta baadaye.
There are things that you, to let them know that they matter,
Kujua kwamba, kuwafanya wajue kwamba wao ni wa muhimu.
that you see and value them.
Kwamba wewe na watu wanapoona vile ambavyo kiwango cha kujali kwako,
You'll see how much you care. God will begin to stir in their heart,
Mungu ataanza kuinua mioyo yao.
because it's his kindness that draws to repentance.
Kwa sababu ni wema wake unaowavuta watu kuja kwenye kutubu.
Build a team that serves and loves
Jenga timu ambayo inatumika na kuonyesha upendo
the very same way that God has loved us.
vile vile ambavyo Mungu ametupenda.
Pastors, he has chosen you.
Mchungaji, Mungu amekuchagua.
You are called of God.
Wewe umeitwa na Mungu.
You have to build a team
Inabidi ujenge timu
so that you can expand your ministry.
ili huduma yako iweze kupanuka.
People are not threats,
Watu sio tishio,
because it is God who establishes and builds.
kwa sababu ni Mungu anayejenga na kuthibitisha.
And his is a kingdom without end. And his is a kingdom without end. God's kingdom. Okay. God's kingdom is without end.
Na ufalme wake hauna mwisho.
Go and build his kingdom.
Nenda kajenge ufalme wa Mungu.
Build people.
Wajenge watu
And experience the power of God.
na kuona sasa ile nguvu ya Mungu itakavyokuwa inatenda kazi.
So we have a few minutes,
Kwa hiyo tuna dakika chache
and I would like to open the floor for questions if you have any questions.
na mimi naweza nikafungua nafasi kwa ajili ya maswali kama kuna maswali.